Ebana, Jumatano ya tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2020, wapenzi wa muziki kwa ujumla, hasa wa muziki wa Bongo Flava, walipata ladha mpya kwenye gemu ya muziki baada ya Tanasha kuweza kuachia ngoma akiwa na mpenzi wake Diamond Platnumz. By the way, ngoma inakwenda kwa jina la GERE. Ni ngoma ambayo imetayarishwa na mtayarishaji Lizer Classic kutoka WCB, lakini kwenye upande wa video Director Kenny kama kawaida amehusika kwenye upande wa uongozaji wa video. Ni moja kati ya kazi kali sana ambazo naamini kabisa zinaenda kuweka historia kwenye maisha ya muziki wa Tanasha. Tunafahamu kwamba Tanasha mnamo mwaka jana ndio ambapo ameingia rasmi kabisa kwenye game ya muziki, na ngoma yake ya kwanza kabisa iliweza kupokelewa vizuri, na mpaka mwisho wa siku aliweza kushawishika mwaka huu 2020, ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa kwanza aliachia EP yake na kwenda kwa jina la Donatella, ambapo ilifanyika pale nchini Kenya. Mengi yaliongeleka of course, ikiwemo issue nzima Diamond Platnumz kurudi Tanzania baada ya kuhudhuria press conference na waandishi wa habari, lakini mwisho siku Diamond Platnumz alipata dharura na kurudi nchini Tanzania. Sasa good news kutoka kwenye ngoma mpya ya Tanasha akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, ambayo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ngoma inakwenda kwa jina la GERE, ni kwamba ngoma hiyo bana imeweza kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 kwenye platform ya YouTube ndani ya masaa 14. Hii ni rekodi mpya kwenye muziki wa Tanasha. Naamini kabisa ni kitu ambacho Tanasha kitabaki kwenye akili yake au katika kumbukumbu yake ya safari yake ya muziki. Ni ngoma ambayo imeweza kupokelewa vizuri sana mpaka sasa kwenye upande wa YouTube iko trending namba 1 kwa hapa Tanzania ikiwa na viewers tayari milioni 1, lakini pia iko trending namba 1 nchini Kenya. So unaona kabisa kwamba kwa upande wa Kenya lakini pia wa Tanzania wameweza kupokea vizuri sana wimbo mpya wa Tanasha Donna akiwa amshirikisha mpenzi wake Diamond Platnumz. By the way, hilo halina ubishi bana. Tanasha amekuwa na mwanzo mzuri sana kwenye muziki wake, na hivyo watu wamekuwa wakimtabiria kufanya makubwa zaidi kwenye muziki kutokana na namna ambavyo ameingia kwenye muziki na uwezo wake ambao upo kwenye muziki. Si mtu ambaye utamchukulia poa kwamba labda anabebwa kwa sababu mpenzi wake ni msanii mkubwa, lakini hata uwezo wake tu Tanasha Donna unatosha kabisa kukuaminisha kwamba uwezo aliokuwa nao ni mkubwa sana na anaweza kufanya kitu kikubwa sana kwenye muziki kama tu akipewa sikio la kusikilizwa. Bana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Endelea kukaa nasi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote za entertainment. My name is Ricky Kisalala San.